Bwana Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema Ukraine inaweza kurejesha ardhi yake kutoka Urusi, huku akionyesha amebadili msimamo wake kuhusiana na mwenendo wa vita unavyoenda. Trump amesema kuwa Ukraine inaweza kurejesha mipaka yake kabla ya uvamizi wa Urusi na kwamba anaamini nchi wanachama wa NATO zinapaswa kuangusha ndege za Urusi endapo zitaingia kwenye anga yao, hatua ambayo inaongeza ukali wa kauli zake dhidi ya Kremlin huku vita vya Ukraine vikiendelea. Kauli za Trump zimekuja pembeni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa unaofahamika kama UNGA kuhusu kuangusha ndege za Urusi, na baadaye akaandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Truth Social kuhusu mipaka ya Ukraine, ambapo hii inaashiria mabadiliko makubwa katika mtazamo wake kuelekea Moscow na namna suluhu ya mgogoro huo sugu inavyoweza ikapatikana. Matamshi haya kuhusu mipaka ya Ukraine ndiyo mara ya kwanza tangu achukue madaraka ambapo amependekeza taifa hilo linaweza kurejesha maeneo yote ambayo Urusi iliyachukua tangu mwaka 2014. Ifahamike mapema, Donald Trump alipendekeza Ukraine italazimika kuachia baadhi ya maeneo yake ili kupata makubaliano ya amani. Na kauli yake kuhusu NATO kuangusha ndege zinaashiria utayari wa kuliweka shirika hilo la kijeshi katika mgongano wa moja kwa moja na Urusi kuliko kutoa silaha za pekee kwa Ukraine. Anasema ndiyo, nafikiri hivyo, Trump amesema alipoulizwa kuhusu hatua ya NATO kuangusha ndege wakati wa mkutano na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pembeni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Baadaye kupitia Truth Social, Trump aliandika kuwa baada ya kupata uelewa mpana zaidi kuhusu hali ya kiuchumi na kijeshi ya Ukraine na Urusi, naamini kwamba Ukraine kwa msaada wa Umoja wa Ulaya ipo katika nafasi ya kupigana na kushinda kurejesha Ukraine yote katika umbo lake la asili. Amesema mgogoro huo umeifanya Urusi ionekane kama simba wa karatasi na kudai kwamba unagharimu Moscow fedha nyingi na kuifanya ishindwe kupata mafuta pamoja na petrol. Anasema kwa muda, uvumilivu na msaada wa kifedha wa Ulaya hususan NATO kurejeshwa kwa mipaka ya asili ambapo vita hivi vilianza ni jambo ambalo linawezekana. Kwa nini isiwe hivyo? Aliandika Trump katika ujumbe mrefu, akiongeza kwamba Ukraine inaweza kurejesha nchi yake katika umbo lake la asili, na akasema ni nani ajuae, huenda ikaenda mbali zaidi ya hapo. Putin na Urusi wapo kwenye matatizo makubwa ya kiuchumi na huu ndio wakati wa Ukraine kuchukua hatua. Uvunjaji wa anga na ndege za Urusi juu ya eneo la Poland pamoja na Estonia na mataifa mengine umepelekea mawasiliano ya moja kwa moja kati ya NATO pamoja na Moscow tangu kuanza kwa vita vya Ukraine, hali ambayo imejaribu maandalizi na uhalali wa muungano huo katika kuzuia uchokozi wa Urusi, ambapo viongozi wa Ulaya wameonyesha hasira na kuapa kujibu kwa nguvu kilichofanywa na Urusi. Lakini kiongozi wa NATO alizungumza kwamba hatua ya kuangusha ndege za Urusi itachukuliwa baada ya kuchambua nia ya Urusi kurusha zile ndege. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte anasema hatua hiyo inapaswa kutegemea taarifa za kijasusi kuhusu tishio linalosababishwa na ndege, ikiwemo maswali tunayotakiwa kuyajibu kama nia, silaha na hatari inayoweza kujitokeza kwa washirika, vikosi na raia au miundombinu. Anasema tutapima hali kila mara, kupima tishio la moja kwa moja linalosababishwa na ndege hiyo, alisema Mark Rutte akizungumza baada ya mkutano wa wanachama wa NATO ulioitishwa na Estonia kufuatia uvamizi wa ndege za Urusi katika anga yake wiki iliyopita. Sasa Trump akizungumza saa chache baada ya kutoka katika mkutano, alionekana kuwa makini kidogo bila kuweka masharti yoyote kuhusu nini na ni lini au iwapo wanachama wa NATO wanapaswa kuangusha ndege za Urusi ambazo zinavunja anga yao. Hata hivyo, hajasema moja kwa moja kwamba Marekani itashiriki katika jitihada hizo, akisema inategemea mazingira, lakini unajua tupo thabiti sana kuelekea NATO. Kauli za rais zinakuja saa chache baada ya waziri wake wa mambo ya nje Marco Rubio kuashiria kuwa Marekani haitashusha ndege za Urusi ambazo zimeingia katika anga ya NATO, bali muungano huo utaendelea kuzikabili kwa kuzipa muongozo. Rubio alisema hakufikiria kuwa washirika wa NATO wangeweza kuangusha ndege za Urusi isipokuwa kama zinaweza kuwa zinafanya mashambulizi. Akasema, nadhani kile mlichokiona ni NATO ikijibu uvamizi huo kwa namna tunavyojibu kila mara, yani wanapoingia kwenye anga au ukanda wa ulinzi wao unatuma ndege zako na unazikabili, Rubio alizungumza.
Wanachama wa NATO wamekuwa wakihaha katika wiki za karibuni baada ya ndege zisizo na rubani na ndege za kivita za Urusi kuvunja anga yao. Ndege tatu za kivita aina ya MiG-31 za Urusi ziliingia katika anga ya Estonia juu ya ghuba ya Finland bila kibali Ijumaa iliyopita. Hii ilitokea wiki moja baada ya ndege zisizokuwa na rubani na ndege za kivita za Urusi kuingia katika anga ya Poland, hali ambayo ilisababisha ndege za kivita aina ya F-15 na F-35 kurushwa hewani. Trump ameibua maswali kwenye Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya kile ambacho anakizungumza. Ifahamike Jumatatu viwanja viwili vya ndege vyenye shughuli nyingi zaidi kama kile kiwanja cha Scandinavia Oslo, Norway na Copenhagen, Denmark vililazimika kufungwa kwa saa kadhaa kutokana na ndege zisizo na rubani kuonekana, hali ambayo ilisababisha kuvurugika kwa safari za maelfu ya abiria. Alipoulizwa kuhusu tukio hilo Jumanne, waziri wa Denmark Mette Frederiksen alisema hawezi kukataa uwezekano wa Urusi kuhusika. Trump alikataa kulaumu moja kwa moja Urusi alipoulizwa kuhusu tukio hilo. Sina majibu hadi nitakapobaini hasa kilichotokea. Najua kuhusu hili lakini hawajui kilichotokea, lakini tutabaini hivi karibuni. Washirika wa Ulaya walionya katika kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa wangeangusha ndege au ndege zisizokuwa na rubani za Urusi zitakazohusika katika uvunjaji mwingine wa anga ya NATO. Uvunjaji huo umeibua maswali kuhusu maandalizi ya Ulaya kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi. Trump ameonya mara baada ya jambo hilo kutokea, akasema ni lazima nchi za magharibi zifanye hivyo kuimarisha usalama wao, na ameweka mzigo wa wanachama wengine wa NATO kutoa fedha kwa ajili ya kutoa msaada wa kijeshi pale nchini Ukraine. Rutte ambaye ni katibu mkuu wa NATO amesema kuwa NATO iko tayari kujilinda. Akasema tuna mifumo yote ya ulinzi kuhakikisha tunaweza kuilinda kila kipande cha ardhi ya washirika, na akasema ndivyo tulivyothibitisha katika tukio la Poland na vile vile tukio la kule Estonia. Kwa hiyo guys, mnaweza mkaona kwamba business is business as by now, yani biashara inazidi kuwa ngumu kidogo. Moja kati ya kauli ambazo zinatia mashaka kidogo ni kauli ya bwana Donald Trump moja ya kutaka Ukraine irejeshe maeneo yake yatokea mwaka 2014. Hapo unataja lile eneo la Crimea ambalo ni miaka kama 11 imepita tokea lipo chini ya Urusi. Lakini jambo jingine ni hili la kuwaambia wanachama wa NATO kwamba kwa nini wasizidungue ndege za Urusi. Na mtakumbuka kwenye makala zangu niliwaambia Mrusi anatafuta kila linalowezekana kuhakikisha hawa watu wa NATO wanaingia kwenye 18 zake. Na kwa kauli hizi za Trump ni kwamba mwana amefanikiwa sana. Lakini mind you guys, hizi kauli ambazo zimezungumzwa na bwana Donald Trump atakuja kuzifuta muda sio mrefu kutoka sasa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.